Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Mtavassy TV Online, karibu sana kwenye sehemu ya tafakuri kubwa sana, na hapa tunaishauri serikali kuchukua hatua madhubuti dhidi ya tozo hizi ambazo zimeibuka za ajabu zaidi. Amenukuliwa kiongozi wa bunge Spika Bwana Ndugai akisema kwamba semeni mbadala, sio mnalaumu tu. Nyinyi mnaolaumu tozo, toeni mbadala. Kumeibuka mawazo mengi sana. Tukichukulia mfano bunge la mwaka 2017 lilikuwa na wabunge 393, 264 waliochaguliwa kwa kupigiwa kura, 113 viti maalum, wabunge watano baraza la wawakilishi Zanzibar, 10 wateule wa rais na mmoja ni mwanasheria mkuu anaingia hapo. Sawa, mawazo mbadala, hii pesa ambayo wanakatwa wananchi ambao kula yao ni ya shida, upataji wao wa pesa ni tabu na dhiki, alafu leo wabunge wamekithiri, wamekuwa zaidi ya hawa 393 ambao wamekuwa wakitajwa mwaka 2017. Tumeendelea na wabunge wameongezeka bila shaka. Mawazo mbadala ni kwamba makato yanayokatwa kwa wananchi haya katika miamala kama tozo ya serikali ni makubwa sana. Sasa punguzeni mishahara yenu ya mwezi kutoka shilingi milioni 12 kwa mbunge mmoja na 800,000 mpaka iwe milioni 5 tu, inawatosha sana. Tuokoe shilingi milioni 7 na 800,000. Wakifanya mara 300 kwa wabunge 300 tu, tutapata takriban shilingi trilioni 25 kwa mwezi mmoja. Ikiwa mara 12 itakuwa zaidi ya hapo, ni matrilioni mengi sana. Hizo barabara zitajengwa na maji watu watapatiwa. Msipende kujilimbikizia nyinyi pesa, kujilimbikizia nyinyi mali. Hamna njaa nyinyi, hamuoni, hamujui machungu ya njaa wala tabu wala dhiki inayowapata wananchi. Ndiyo maana mumekadiria kiasi kikubwa na kuamua kuwaumiza wananchi wa nchi ambayo wenyewe wanatarajia kuishi kwa uhuru na kujitawala kirasilimali na kadhalika, lakini rasilimali za madini bado. Tanzanite inaonekana China huko kubwa, Dar es Salaam Tanzania hapa haikuwahi kuonekana, ilipita wapi? Kuna mianya mingi huko imekaliwa. Viongozi wetu wamekuwa watu wa kupenda kujilimbikizia mipesa tu, lakini sisi wananchi wametusahau kabisa na kufahamu kwamba sisi ni watu tunaishi katika hali duni za maisha, kiasi ambacho tumeshindwa hata wazazi wetu kuwatumia shilingi 5,000 ya kula kwa siku huko mikoani waliko, kwani itakuwa inakatwa tena maradufu. Huku ni kutufitinisha baina ya sisi na wazazi wetu. Posho zenu za vikao shilingi 360,000, pesa nyingi sana. Kwa nini sio shilingi 20,000? Au mkafanya tu ikawa 160,000, tuokoe hizi 200,000 kwa kila mbunge mmoja. Tukifanya hivyo wabunge 300 kwao tutapata shilingi milioni 60 kwa siku zote za vikao ambavyo watakuwa walikaa. Tutakuwa tumeziokoa pesa hizo na zitakwenda kwenye miradi ya maendeleo. Nina jambo la kuwaambia, bunge lina kamati nyingi sana ndani yake. Kuna kamati nyingi sana, nyingi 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 sana. Kwa haraka hapa nikihesabu 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 au 21, zote hizi zikiwa zimekaa vikao vyake ni pesa nyingi sana mnajilimbikizia. Wajalini wananchi wenu, kuweni na uchungu na watu. Watu wanaumia, wengine hawajui hata kula yao ya siku wanaitoa wapi. Mnawadhulumu wananchi katika nchi yao. Hili ni taifa la wote. Najua kwa kusema haya sisi wakosoaji huwa hatudumu, huwa hatudumu, tutatafutwa na kudhurika, lakini ujumbe wangu utakuwa umefika kwenu na nina imani kabisa. Mimi nimesema kama dhima hii mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasema wazi ya kwamba wanaopenda hawa, wanaosema haki mara nyingi huwa hawadumu. Kama rais wetu kweli anapenda wananchi wake, anawajali, basi hii ni dhuluma kubwa ambayo inafanywa, na kwa dhuluma kama hii inayofanyika, Hakika hatuko mbali na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuja awapatilize kiasi kikubwa sana. Majanga kila siku yatakuwa hayakosekani kama viongozi wanakuwa madhalimu kwa wale wanaowaongoza ama kuwatawala. Hakikisheni mnatutendea haki.